Jeshi la Ulinzi la Wananchi Tanzania. Taarifa kwa vyombo vya habari. Tanzia. Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi Jenerali Jacob John Mkunda anasikitika kutangaza kifo cha Meja Jenerali Charles Mangera Mbuge ambaye ni mstaafu, kilichotokea tarehe 12 Oktoba mwaka 2024 wakati akipatiwa matibabu nchini India. Meja Jenerali Charles Mangera Mbuge alizaliwa tarehe 6 Oktoba mwaka 1963 katika kijiji cha Nyamongo, kata ya Kukilango, tarafa ya Makongoro, wilaya ya Butiama, mkoa wa Mara. Alipata elimu katika ngazi mbalimbali ikiwemo elimu ya msingi katika shule ya Lugalo mwaka 1974 hadi mwaka 1980 na kuendelea na masomo katika shule ya sekondari Kigurunyembe mwaka 1981 hadi mwaka 1984. Alijiunga na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ tarehe 1 Januari mwaka 1985. Alihudhuria kozi mbalimbali ikiwemo kozi ya afisa mwanafunzi nchini Tanzania na kutunukiwa kamisheni tarehe 28 Machi mwaka 1991. Katika kipindi cha utumishi wake jeshini, alipandishwa vyeo katika ngazi mbalimbali hadi cheo cha Meja Jenerali mnamo tarehe 2 Juni mwaka 2020. Alitumikia jeshi kwa muda wa miaka 38, miezi 7 na siku 4. Katika utumishi wake jeshini, aliwahi kushika madaraka mbalimbali akiwemo mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa mwaka 2019 hadi mwaka 2021, mkuu wa mkoa wa Kagera mwaka 2021 hadi mwaka 2022 na mratibu wa idara ya majanga na maafa ofisi ya waziri mkuu mwaka 2022 hadi alipostaafu jeshini kwa heshima tarehe 5 Oktoba mwaka 2023. Kwa kutambua na kuthamini mchango wake katika kulitumikia jeshi na kulinda taifa, Rais na Amiri Jeshi Mkuu alimtunuku medali mbalimbali ikiwa ni pamoja na miaka 40 ya Jeshi la Wananchi, utumishi uliotukuka, miaka 50 ya uhuru, miaka 50 ya Muungano, miaka 50 ya JWTZ na miaka 60 ya uhuru. Heshima za mwisho kwa marehemu zitatolewa hospitali kuu ya jeshi Lugalo tarehe 16 Oktoba mwaka 2024 kuanzia saa 3 asubuhi, baadaye kusafirishwa kwenda Kiabakari mkoani Mara kwa mazishi atakayofanywa tarehe 17 Oktoba mwaka 2024. Marehemu ameacha mke na watoto. Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Amina. Imetolewa na Kanali Gaudentius Gervas Ilonda, kaimu mkurugenzi wa habari na mawasiliano, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania.
Kwenye maisha tunapitia mengi, vikwazo, changamoto, misukosuko na mikasa. Hayo yote ni katika maisha tunayoishi. Tuna mengi tuliyopitia, visa vilivyotuachia maumivu makali na majeraha yasiyofutika kwenye nyoyo zetu.
Inafanywa na maaskari magereza hapa, lakini central government pia wanajua. Ndio maana hata unapolalamika hawawezi kuchukua hatua hapo. Wao balozi ukimweleza, wao wanasema hawana hiyo. Na unapotoka jela hivi vitu vyote unanyang'anywa.
Global TV inakukaribisha wewe mwanafamilia, kama una mkasa, simulizi za kweli za kusisimua kuhusu maisha yako. Karibu share nasi kwa ajili ya kuburudika, kujifunza na kuelimika. Wasiliana nasi kwa simu namba 0752 68 12 91.